Asante kwa kuitazama OTV.
Hususan ngoma ya Baba, na hisi imekuja yani kiutofauti sana na ngoma ambazo tayari zimeshawahi kuzifanya hapo mwanzoni.
Ndio.
Ni kitu gani ambacho umeweza kukiona wewe mwenyewe kina utofauti yani?
Kitu kikubwa ni kwamba nilikuwa nataka kuweka usawa kwa sababu unajua, kwa mfano kulikuwa na ile kugombania haki sawa kwa wanawake na wanaume, ndio, kwa miaka mingi sana, na mimi nikaona kwenye familia zetu, naona kama hiyo sasa hivi kama inaenda sawa, lakini je, kwenye familia zetu mbona kama baba anawekwa nyuma?
Ndio.
Umeona, yani kwenye baba anawekwa nyuma sana kwenye kila kitu. Baba anaweza kufanya kosa likaonekana kubwa sana, yani anaweza kufanya kosa sawa na alilolifanya mama, lakini baba akaonekana kosa lake ni kubwa sana, umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo niliona kama hana nafasi, hathaminiwi, ni mtu ambaye anaonekana yupo yupo tu. Kwa hiyo na wapo wa baba kabisa ni mababa bora ambao wamefanya makubwa, umenielewa? Kwa lakini wanaonekanaga kama hakuna kitu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo niliona tu ni wabariki wa baba, kwa sababu ni kweli wapo mababa bora, sababu kama kuzingua, wapo wa mama wanazingua, wapo wa baba wanazingua, kwa hiyo wote ni sawa, umeona. Kwa hiyo niliamua tu kufanya hivyo yani.
Na mapokezi umeweza kuyaonaje kuhusiana na kazi ambayo umeweza kuitoa ya Baba?
Positive, wengine walipokea negative, umeona, kila mtu alipokea kimtindo wake.
Ndio.
Kwa hiyo japokuwa kila wanavyozidi kusikiliza wimbo, kwa sababu unajua watu wa Tanzania tunapendaga kuangalia tu ile heading. Mtu akiona umeimba wimbo baba, basi anaona kwa nini unamuimbia baba, kwa nini usimuimbie mama, wakati nyimbo za mama ziko nyingi. Kwa hiyo wako waliopokea vizuri na wapo waliopokea vibaya, lakini baada ya kusikiliza vizuri, wengine wale wale waliopokea vibaya wamenifuata wengi sana na kuniambia da, nilikuwa sijasikiliza bana, umefanya kitu kikubwa kizuri, umenielewa? Kwa hiyo ya iko hivyo.
Okay, na unaweza ukatuambia kwamba inaweza ikawa labda imetumika kama shilingi ngapi, yani imekugharimu bei gani kufanya video?
Siwezi kusema idadi ya pesa ambayo nimeitumia, lakini ni pesa nyingi. Hatujafikia hapa Dar es Salaam, tulienda Bagamoyo, na kama unavyoona kuna watu wengi sana mle kwenye video.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni gharama kubwa kiukweli, gharama kubwa imetumika.
Na ina maana kwamba location imefanyika Bagamoyo. Okay, na ulienda na timu karibu nzima au ni watu uliowapata kule kule yani?
Kuna watu wa kule, lakini huku tulitoka na watu wengi, sababu unajua unavyotoka na vyombo, vifaa mbalimbali, lazima uondoke na kundi la watu.
Okay, na ni changamoto gani ambayo umeweza kuipata wakati unafanya video yako hiyo?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu siku ya kwanza nakumbuka mtu ambaye nilimuomba gari kwa kukodi akanipigia simu saa 7 usiku kwamba sitopata tena gari, amepata dharura.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi ikabidi asubuhi, na tulipanga tuondoke asubuhi sana.
Ndio.
Kwa hiyo asubuhi ikabidi nianze kupiga simu kwa watu wengine wanisaidie gari. Kwa hiyo nimekuja kupata kama saa 6. Tumeondoka hapa saa 7, kufika kule saa 9 kama sio saa 10.
Ndio.
Tumeshuti clip moja tu, giza likaingia na sisi tulikuwa tunahitaji mwanga, ikabidi turudi siku ya kwanza. Kwa hiyo utaona hapo gharama zimepotea kwa siku ya kwanza, ikabidi turudi tena siku ya pili yake. Umeona? Kwa hiyo siku ya pili yake tukarudi tukashoot video, basi ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo changamoto ni kama hiyo tu ilitokea. Changamoto nyingine, watu siku hizi hawataki lele mama, yaani ile kwamba tu nataka nionekane kwenye video, hamna. Watu, kila mtu anahitaji pesa na nini, umeelewa? Kwa hiyo changamoto nyingine ni hiyo.
Ukisema ajali, unakumbuka nini kuhusiana na ajali?
Kupata ajali ya gari karibu mara mbili hivi. Mara moja niliumia sana, mara moja sikuumia sana.
Ndio.
Kwa hiyo nishawahi kupata hiyo, lakini pia kwenye mambo yangu tu ya muziki nilishawahi kutaka kuacha muziki, nilishawahi kutweet kabisa kuwa naacha muziki kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yametokea, lakini baadaye nilipigiwa sana simu na mapresenter kwa sababu ilikuwa ni mwaka wangu wa pili tu tangu nianze muziki. Kwa hiyo nilipigiwa sana simu na mapresenter mbalimbali kwamba you are still young, una kipaji kikubwa, kwa nini uache muziki sasa hivi? So baada ya kupigiwa simu na watu wengi sana nikasema okay, basi ngoja niendelee na muziki nisiache. Wakati huo ndo natoa ule wimbo wa Kitanda, nafikiri ndo nilipatwa na hiyo changamoto ya kutaka kuacha game ya music. Kwa hiyo namshukuru Mungu mambo yalienda poa, na nikarudi kwenye game kama kawaida. Million namfahamu kwetu kabisa na tulifanya collab moja hivi.
Sasa kuna watazamaji ambao wanakutazama kupitia OTV pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii.
Una kipi ambacho unaweza kuzungumza nao na ni kitu gani kipi ambacho labda umekiandaa tofauti na hii Baba ambayo sasa hivi inazidi kutrend katika mitandao ya kijamii? Labda kuna kazi nyingine mpya tena zaidi ya hii ambayo sasa hivi unataka kwenda kuiachia.
Okay, hii ni exclusive kwako.
Ndio.
Nafikiri muda wowote kuanzia leo naweza nika drop kazi nyingine mpya.
Ndio.
Yaani muda wowote kuanzia sasa hivi naweza nika drop kazi nyingine mpya. Kwa hiyo kitu cha kufanya watu wa subscribe kwenye channel yangu ya YouTube, wanifollow Instagram, kote natumia Foby Official.
Ndio.
Hicho ndio kitu ambacho naweza kuwaambia.
Asante kwa kuwa mdau wetu wa OTV, na kwa habari zingine usikose kusubscribe akaunti yetu, lakini pia usikose kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante na nikutakia wakati mwema.
Nashukuru sana sana sana, barikiwe pia.
Asante kwa kuitazama OTV.